Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wananiambia, mama, unapenda sana kuhubiri mambo ya dhambi, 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 dhambi. Ina maana dhambi ni kuzini tu, dhambi ni kunywa tu, dhambi kutoa sadaka tu. Mimi nasema hivi, nitaendelea kuhubiri dhambi, dhambi za wanadamu hata unazofanya wewe, nitaendelea, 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 nitaendelea mpaka usikie kichefuchefu, uache, umrudie mchungaji na mwangalizi wa roho yako.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, wewe mbona hata hubiri habari zile ambazo kidogo zinatuma tumaini? Tumaini la kwanza, umjue Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji, siku nyingine wewe ungetufanya tusikidogo tu celebrate. Hamna celebration hapa. Hapa nitaendelea kusema habari ya dhambi mpaka uiache wewe, mpaka uichukie, mpaka uikatae.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri kuongea ongea mimi kunanitisha? Nimetumwa kunyosha njia. Lazima njia inyoke.
Yes.
Lazima njia inyoke.
Ndio.
Lazima njia inyoke.
Yes.
Basete maka ya bakata maka rebaka sakata baka. Inyoke kwangu, inyoke kwako.
Amen. Amen.
Bwana akija anapita tu.
Oh yes.
Wakati mwingine Bwana anataka kuponya, anakutana na vizuizi. Yuko tayari kuponya, lakini anakuta vizuizi. Nimetumwa kuondoa vizuizi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo, mimi naelewa kabisa kwamba Wakristo hawapendi kukemewa dhambi wa siku za mwisho.
Ndio.
Najua, kwani sijui? Najua. Lakini mimi nitaendelea kukuambia uongo ni dhambi, nitaendelea kukuambia ulevi ni dhambi, nitaendelea, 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 nitaendelea.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Lazima upone wewe, lazima upone wewe, lazima upone wewe.
Hallelujah. Amen. Amen.
Mambo ya kiroho nikwambie, nilikwambia hakuna kujikaza kisabuni. Hiyo formula haipo. Najikaza kisabuni. Yaani kila neno una reject. We, kuna la kwako hapo, daka, pona.
Yes.
Pona wewe, pona wewe, pona wewe, pona wewe, pona.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana makofi yanayostahili. Mtume Petro alinifurahisha sana, anasema sasa nimemrudia na wewe umemrudia mchungaji, mwangalizi wa roho yako, wa roho yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe roho yako si mali yako. Roho yako ni mali ya Bwana. Roho yangu ni mali ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unakaa na mwenzako, unamwamsha asubuhi, amka, roho, hey, Jumapili nakuta tu. Wewe ni ibada. Mwangalizi wa roho amechukua roho yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho yako si mali yako. Roho yangu si mali yangu, ni mali ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaya sura yake ya 53 na mstari ule wa 4. Isaya 53 mstari wa 4 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tudhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali amejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe masikitiko yangu, huzuni zangu, masikitiko yako, huzuni zako, Bwana amezichukua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amezichukua. Sasa unapokwenda kuzifukua tena ubebe hilo furushi, ni wewe mwenyewe. Lakini masikitiko ya aina yote, huzuni zote, Bwana amezichukua pale msalabani. Wewe ni mtu huru. Tatizo adui anakuhubiri sana, na wewe umeamua kumsikiliza adui kuliko kumsikiliza Mungu. Mwana wa Mungu, msikilize Mungu. Yule mwimbaji akasema msikilize Mungu. Nani yule Mgogo? Yes, yeye aliwazaga nini yule mtumishi wa Bwana yule? Alijua duniani kuna kelele. Sasa wewe kelele hizi zitakufanya usiende mbinguni. We msikilize Bwana. Bwana asifiwe sana.